Kwa hiyo ndugu zanguni, nimewaleteni zawadi kubwa sana. Zawadi kubwa sana ambayo kimsingi wazungu wao wanasema books are priceless. Books are priceless. Kwamba kitabu kimoja kinaweza kukuokolea miaka 5 kwenye maisha. One book. Na ndio maana ukifika Uingereza wao na msemo wao mmoja wanasema miss lunch but don't miss a book. Sawa? Hebu mwambie jirani yako miss lunch but don't miss a book.
Miss lunch but don't miss a book.
Sawa? Don't miss a book. Because one book can change your life. Kuna kitabu hapa, kuna mtu nilimpa. Mnaona hii kitabu kinasema How to Win Friends and Influence People. Kuna mtu alikuwa ameitwa kwenye interview, nikampa kitabu hiki kinasema How to Win People. Sasa ndugu zanguni, alipoingia tu kwenye interview tangu ya mwanzo, hiki kitabu kwanza kinafundisha smiling, the power of smiling. Yaani kuna chapter nzima wanazungumza tu the power of what jamani? Smile. You can open so many doors by your smile. Sasa ndugu zanguni, and some people are chased away from their jobs simply because of their face. Watu wanaambiwa kabisa kama huyu bwana anasababisha high blood pressure ofisini, anatabasamu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Si ndio? Yeah, unajua mtu anapotabasamu labda yuko kwenye dirisha namba 14 anapohudumia wateja, maana yake wateja anawaambia nini? I like you, si ndio? I like to save you. Kwa hiyo hata makampuni kama ya Voda, Airtel huwa wanawafundisha wafanyakazi wao kwamba unapopiga simu, before you call make a smile. Hata kama mteja hakuoni, sauti inaenda na nini jamani? Na smile. Na niwaambieni tu smile sio usoni tu. Hata miguu na yenyewe inatabasamu. Mnajua hicho? Unaweza kumkuta mdada amejipamba vizuri, anapaka miguu mafuta, anashangaa tatizo ni nini, kumbe hatabasamu. Anaweza kamaliza mafuta mengi sana, lakini kumbe siri kubwa ni kufanya jamani? Tabasamu. This is one book. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinafundisha the positive attitude. Hiki hapa, The Power of Positive Thinking. Ukimwangalia mchezaji kama Aziz Ki, sawa? Ukimwangalia mchezaji kama Aziz Ki, unamwona physique, si ndio? He goes to the gym, anafanya a lot of exercising. Ukimwona anacheza, anatulia, yaani pale katikati kama vile anapatawala fulani. Kwa sababu ya nini? Mazoezi. Unavyosoma vitabu, kichwa chako kinakuwa kama nani? Kama Aziz Ki. Yaani yeye ana mambo mengi ameyapanga. Kuanzia mwezi wa kwanza amefanya mawili tu kati ya mambo 40. Unajua dalili ya mtu anayeahirisha sana asubuhi, unataka kumjua. Anaanza kuambia, najisikia nimechoka kweli. Unamuuliza unaumwa? Hapana. Alafu asubuhi. Tatizo ni kwamba ameahirisha vitu vingi, mwili umeacha kutengeneza nguvu. Wakati anazama kwenye maji akamkimbilia pale akamuokoa. Akamtoa kwenye maji. Alipomtoa kwenye maji akamwambia, hakikisha kwamba hii kazi niliyoifanya leo nimeokoa maisha ya maana. Sawa. Isije kwamba naokoa kitu cha ovyo ovyo hapa. Hakikisha kwamba naokoa maana kitu cha maana. Ndugu zangu, kuna skill nyingine inaitwa speaking. You need to develop your skill. Sharpen your speaking skill. Kuna baadhi ya watu wanapata promotion kwa sababu ya kuongea tu. Wao wanasemaje jamani? Kama mimi, si ndio? Piga makofi kwa piga makofi. Piga makofi. Hamna shida kabisa, ni kweli kabisa. Juzi kulikuwa na competition ilifanyika Kigali, Rwanda kule. Nchi 5 zimeshiriki kule. Watanzania sisi tukawepo. Kila nchi ikatakiwa kutoa mtu mmoja. Na ikatolewa topic. Tukagonganishwa watu kutoka nchi 5. Trophy nikaichukua mimi Tanzania. Piga makofi tena. Lakini yote haya yanatokana na kwamba kujifunza. Sasa ni kufanyaje? Kujifunza. Michelle, mke wa Obama, juzi aliulizwa, why your husband is such a powerful communicator? Very simple answer, akasema he reads books. He reads what? Books. Lakini tatizo ni kwamba yaani sisi hapa Bongo wanasema ukitaka kujificha jambo Bongo liandike. Yaani tukimaliza shule sisi kusoma imefanyaje hiyo? Anagawa na notes, anagawa kila kitu. Shule imefanyaje hiyo? Imeisha hiyo. Wenzako sasa ndio wanaanza kusoma sasa. Akiwa safarini ameshika kitabu. Wewe unapiga miayo tu au uko kwenye simu unaangalia angalia sio Diamond ameachika amefanyaje? Watu wanapiga nondo. Wanapiga nondo. Juzi nilikuwa natoka Zanzibar, nikafanya utafiti kwenye boti. Niangalie watu wangapi walioshika vitabu. Sawa, nikapita pita, nikaona watu wanne wameshika vitabu. Nikajiuliza watu wa aina gani hawa wameshika vitabu? Watatu wazungu. Watatu wazungu. Mwafrika mmoja, alafu ni mimi mwenyewe. Piga makofi. Jamani, Unakuwa na amani na maisha. Yaani ukisoma vitabu ni kama vile unaishi maisha marefu. Yaani kwamba ukisoma kitabu, kwa mfano chukulia kitabu kama hiki kinaitwa Imitation is Limitation. John Mason ni mtu mzima ameishi miaka mingi. Anakupa experience yake yote. Unajua ni kwamba mtu ambaye ameandika kitabu kizuri kinachouzwa dunia nzima, yeye mwenyewe anakuwa ameshasoma vitabu zaidi ya 1000. Kwa maana yake unaposoma kitabu chake unapata a lot of experience. Yaani unajidhulumu kwa kiwango kikubwa kutosoma vitabu. Na wewe kama mzazi, ili uambukize wanao kusoma vitabu, na wewe shika vitabu nyumbani. Usiseme tu someni, hapo wewe.